Namna nzuri sana ya kuwafariji familia zaidi ya kuwapa pole, lakini na kutoa huo ubani mdogo kwa familia ambao zimepoteza wapendwa wao, lakini na kwa kuanzia huduma ndogo kwa majeruhi walioko hospitali. Kwa nitakabidhi hapa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, naona michango ni mingi, rai yangu uratibu wa michango hii uwe makini kidogo, ili familia zifarijike, na tunajua familia mtatambua hili, na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameguswa sana na hili. Na hata kabla sijaingia tu nafika hapa, katibu mkuu wa chama Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alinipigia tena simu, tunaendeleaje? Tunaushukuru sana uongozi wa mkoa wa Mbeya, mwenyekiti na timu yako kuanzia mkoa mpaka wilaya, lakini mkuu wa mkoa na timu yake, DC yuko hapa anamwakilisha, na watumishi wote kwa juhudi zilizofanyika. Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na juhudi zenu. Tuendelee kuonyesha utanzania wetu. Leo hapa nimemsikia dada yangu Sofia anasema huu msiba sio wa CCM peke yake, ni wa wana Mbeya na jamii nzima ya kanda hii. Hilo linadhihirisha utanzania wetu. Kwenye mambo haya ambayo yanatugusa kama binadamu, basi tuweke mengine yote pembeni, tubaki kulinda heshima, utamaduni na mila zetu. Wakati huu ni rahisi sana kukwazika na kufikiri mengine, lakini tuepuke hayo, tumtukuze Mungu, na sisi wote ni safari hii, wote tuko njiani.
Niwape pole sana ndugu wote wa marehemu hawa, lakini pia niwape pole sana waandishi wa habari kwa ndugu yetu huyu ambaye ametangulia. Ndugu zangu, unapotokea msiba mkubwa kama huu na mazingira ambayo umetokea, haujatupa nafasi ya sisi kama ndugu, sisi kama watu kuwauguza hawa ndugu zetu. Kwa hivyo ni misiba ambayo huwa inashtua kwa sababu mtu ametoka nyumbani akiwa mzima, lakini sasa hawezi tena. Maana yake sisi kama wanadamu tuliosalia tunapaswa kuendelea kujifunza kuwa na utayari wa kuondoka muda wowote. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na pole hizi, lakini tuendelee na sisi na maandalizi. Nilikuwa natazama ndugu zetu wanne hawa ambao wametangulia, nikawa naangalia umri wao, nikajitazama mimi na umri wangu, nikatazama hapo uwanjani, nikasema kwa kweli tuko wengi wengi ambao tuliwapita kabisa kiumri hawa ndugu zetu waliotangulia. Maana yake kifo hakiangalii umri. Sisi wote tujitahidi kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu atakaposema saa yako imefika, basi uweze kuwa na utayari wa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi, yaani siku zake huyu mtu si nyingi.